Karibu sana wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia simulizi nzuri kabisa na yenye kusisimua ambayo kisa chake kinamhusisha Mwalimu Sanga, na kwa mara ya mwisho tuliona alimpiga mwanamke wake, na baada ya kumpiga mwanamke wake kwa kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa hayo mambo leo ndo sehemu ambayo sahihi tutaweza kujua vitu gani viliendelea baada ya Mwalimu Sanga kumpiga mke wake na kuondoka pale nyumbani. Endelea kutusikiliza na endelea kufuatilia pia kisa hichi mpaka mwisho ujue nini kitatokea.
Tatizo ambalo lilitokea kwamba mwenzangu nilivyoona sasa hataki kuja kulala na hii tabia imekuwa kama ya muda mrefu, uvumilivu ulinishinda, ibidi nitandike viboko, na ni kweli nimtandika, lakini sasa yeye kile akatumia kama kigezo cha kuondoka.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Na wewe ambapo siku hiyo umechukua jukumu la kumpiga kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya, huku ukiingia na hofu kwamba tayari taratibu za harusi zimeanza, ndoa yetu, watu wapo wanajua maandalizi mbalimbali, hukuhofia hilo kwamba linaweza likatia dosari?
Nilihofia, lakini hofu yangu ilikuwa ni zaidi yeye kwa vitu vilivyo, yani yeye ndio vilikuwa vizito kuliko hata hofu yangu, kwa sababu vitu alivyofanya yeye vya mfululizo hivi, baadaye na mimi nikaona hapa sasa inakuwa kero, na kwa sababu tayari wageni wameshafika, isije tukatia aibu.
Mm. Mm. Ndio. Aibu.
Lengo ni kutuliza ile ghasia angalau ipungue kidogo, kumbe nikaa ndo nimechochea ya.
Mhm. Umechochea. Na ulivyomtandika usiku huo, kesho asubuhi ndo akasema akaondoka bila kusema.
Hakuaga, lakini anapokusanya vitu mimi nilikuwa namuona, nikajua labda kawaida yake huwa anakusanya vitu aende kufua nguo, akakusanya nguo kaacha nje.
Kufua. Mm. Ndio.
Asubuhi aliondoka na nguo zile anazozitaka yeye. Sisi tunaamka tunaona nguo zipo, tukajua ameenda labda kununua sabuni, lakini mpaka linazama haonekani mtu.
Mm. Okay. Mhm. Giza ilivyoingia
Basi pressure ikaanza kutuingia mimi na ndugu zangu baadhi ambao tulikuwepo nao, kabidi nianze kuulizia kwa watu ambao yeye anafanya nao, akasema bwana, kwa kweli yule mtu kama ameondoka ni afadhali ameondoka kwa sababu ana watu wake, kama mkitaka kumpata mwende kule mashineni.
anafanya mawasiliano. Mm. Kwa hiyo rafiki zake ulipowajaribu kuwadodosa wakakueleza vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma.
Sasa pale alikuja kuniambia baada ya kile kitu kuvurugika, lakini kwa wakati ule wakaniambia labda kaulizie sehemu fulani, hakuweka wazi, kaulizie sehemu fulani.
Mm. Ila hawakuweka wazi jambo. Okay. Mm.
Basi ikabidi pale tutoke na ndugu zangu kwenda pale. Bahati nzuri tukafikia kituo cha polisi, wakatuelekeza, tukamwelekeza yule afisa polisi
Mm-hmm. Mm.
na mtu ambaye tunamshuku, tukaingia kwenye gari.
Mm-hmm.
Tunafika kwenye gari, mtu tuliyemkamata sio yeye, kumbe yule alikuwa ni mkubwa sasa mdogo wake.
Mm-hmm. Okay. Na hapo sasa mke wakati haonekani, hofu yenu ilikuwa ni kwamba mke huyu amekwenda kwa mwanaume mwingine au mke ameenda ametoroka tu popote alipokwenda, au kafanyiwa kitu kibaya na watu, au kajiua, kanywa sumu kutokana na hasira. Nyinyi mlikuwa mna wazo gani kabla ya kupata wazo la kwamba amekimbilia kwa mwanaume?
Mimi binafsi sikuelewa ameenda wapi, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu kikubwa nilijua kwa sababu nimempiga, labda nisingempiga ndo nisingeelewa zaidi.
Mm. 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 Labda angebaki labda. Mm.
Kwa hiyo mimi akili yangu najua huyu kwa sababu nimempiga, bora nisingempiga, lakini kwa sababu nimeshapata taarifa sehemu ya kwenda, hebu tuende tukaulize.
Mm. Mm.
Lakini tulipofika mazingira yale hatukumkuta, japo tulienda wawili.
Mm.
Kuna mmoja akaniambia bwana, nimemkuta anaingia tena kwenye gari anaondoka.
Mm.
Lakini kikubwa tumbane yule mtu ambaye tulishapata hisia kwamba yupo sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo pekee yetu tulishindwa kwenda, ikabidi tuende kuomba msaada kwa kituo cha polisi pale, ndio waliotusaidia.
Okay. Mm. Baada ya kumpata huyo bwana.
Huyu bwana yeye cha kwanza mapolisi nashukuru walikuwa wabunifu. Wao cha kwanza wakachukua simu.
Mm.
Tupe simu yako. Wakachukua simu kuangalia nikataja, wakaniambia nitaje namba ya mke wangu.
Mm.
Kutaja kitendo cha kuandika ile namba, jina likatokea.
Na yeye alikuwa amesave nini?
Na wakati yule bwana mara kwanza alikuwa sijui alichokisema yeye.
Mm.
Mimi sikuweza kufanikiwa kuangalia. Baadaye wakamwambia bwana, huyu mtu yuko wapi? Yule mtu akamwambia bwana, mimi huyu mtu amekuja amelala siku moja, ameondoka, amesema hata kwa shangazi yake Iringa.
Mm.
Wakaniuliza mimi eti una shangazi Iringa? Nikamwambia Iringa hatuna shangazi.
Mm.
Ikaonekana sasa awasiliane naye. Maana mimi mawasiliano si yanasumbua, awasiliane naye pale pale.
Huyu mtuhumiwa awasiliane sasa na mke wako.
Bwana uko wapi? Bwana mimi nipo Iringa kwa shangazi.
Mm.
Bwana isha kwambia. Bwana mwenzio huku bwana nina tatizo uje kesho. Mimi saizi siji.
Kumbe wakati huo sasa hakuwa kwa shangazi, kuna mtu ambaye tena mwingine ambaye yeye waliwahi kukutana huku, alikuja kujenga madaraja haya, madaraja ya nani, walijenga kwa anajenga madaraja kwa walikutana huko.
Mwanaume mwingine acha we.
Huyo jamaa ni wa Iringa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yupo kule, ikabidi wakamwambia bwana, tunakupa harusi ni Jumamosi, wewe urudi naye Ijumaa wage ameshafika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tukapewa kibali turudi nyumbani tumwachie yule bwana afuatilie.
Huyu huyu ambaye mpenzi wake wa huyu mliomkamata kwamba mkampa jukumu afanye juu chini amlete huyu mwanamke.
Aje naye. Ya.
Mhm.
Ndio ilivyokuwa, lakini sasa yule bwana aliniomba twende naye.
Mm.
Tukaenda naye hadi Iringa huku akiwasiliana njiani, maana mimi siku niombe uwasiliane naye wewe mwenyewe.
Mhm.
Tunafika maeneo fulani,
Nataka nijue mnapoondoka wewe na huyu bwana, stori zenu zilikuwa ni zipi?
yule bwana alianza kunisimulia.
Mnapiga stori?
Alianza kunisimulia kwamba bwana yule mtu aliniambia mimi hajaolewa.
Mm.
Unaona? Lakini kuna vitu vingi akawa ananisimulia, nikamwambia sasa kama wewe akisimulia hivi ndio hivyo, ameacha mtoto mdogo.
Mhm.
Lakini kwa sababu wewe umesema na wewe alipitia kwake, maana amesema kwake alienda siku mbili. Hiyo siku ya kwanza ambayo alisema alizeti nani muda haujatosha nitalala, na leo.
Mhm.
Na siku anapokuja kama ya, siku ambayo anaondoka aliambia amepigwa anataka kuuawa. Wewe mimi ambaye nitaka kumuua, kwa nataka alale kesho aende wapi?
Mm.
Kwa shangazi yake. Nikamwambia basi sawa, twende huko tukaone shangazi, lakini kule hayupo.
Mm.
Unaona? Basi tupo njiani anawasiliana akasema bwana nisamee, sipo kwa shangazi. Kuna mtu hapa ambaye nipo naye. Kwa hiyo wewe mwambie bwana, usimwambie kwamba mimi ni mchumba wako, mwambie bwana nataka turudi nyumbani.
Aha, na yeye huyu bwana anavyowasiliana na mke wako akawa anamwambia kwamba yeye amebanwa na polisi au akawa anatumia naye mbinu gani ya kukutana na huyu
Ndio alikuwa anasema bwana mwenzako nimebanwa na polisi.
na polisi? Mhm.
Kwa hiyo naomba tu urudi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwasiliana na yule, wakati huo yule jamaa wapo naye, yule bwana naye akapata shaka.
Mm.
Lakini walijitahidi mara karibia tunafika walizima simu. Tulirudi, hatukufanikiwa kurudi nao.
Ah, we mmefika Iringa kabisa, simu hazipatikani.
Hazipatikani zote.
Mhm.
Tukageuza. Baadaye ikaonekana sasa yule bwana kutokana na shaka akapiga simu mwenyewe kwamba bwana na mimi huko naona sasa shida fulani, naomba huyu bwana nitampa nauli umpokee wapi?
Mambo sio.
Makambako Ngwe.
Na alimpigia simu nani?
Yule bwana aliwasiliana na mwenzie wa ile mbona.
Baada ya siku ngapi?
Sisi tunafikiri tuliondoka siku ya Jumatano tunaenda kule.
Mhm. Okay.
Maana yake Alhamisi yule alianza kurudi.
Mm.
Sisi tuenda na kurudi.
Ikiwa hapo tunasubiri Jumamosi ndoa.
Njaa.
Mhm. Oh, baada ya kuwasiliana naye ili ampe nauli arudi.
Alipewa nauli yule binti, alianza kurudi, na alipofika ile Mpula na sisi tukaambiwa tuende pale.
Mhm. Mm.
Kwa tulifika pale maelezo ikabidi na yeye aseme bwana mimi nilimwambia nimeolewa.
Mhm. Akageuza kibao.
Yule bwana akasema mimi hakuniambia kwamba nimeolewa.
Mm.
Kwa hiyo jukumu lilikuwa ni mimi nafanyaje. Mimi nimwambia bwana kwa kweli, kwa sababu saa hizi kila kitu kuna watu tulishaanza kuwarudisha. Kwa mimi na wewe saa hizi basi kinachotakiwa mimi naondoka na mwanangu, nabaki na mtoto wangu.
Mm. Mhm.
Ila wewe kama unabaki naye wewe utabaki naye. Kikubwa gharama zangu za harusi zirudi.
Arudishe. Mhm.
Kwa hiyo pale ikabidi pale wapange gharama, nikawapangia gharama. Lakini polisi na kikao kizima kikaona kwamba kwa sababu wote ni wakorofi wakate nusu ya gharama.
Mhm. Mkorofi nani na nani? Hata huyu.
Maana pale maelezo huyu anasema hakusema na huyu anasema alisema. Kwa hiyo hata mwanamke kaonekana maana inaonekana kwamba hata mwanamke alishindwa kujitetea.
Mhm. Wachangiani gharama.
Kwa hiyo gharama wachangiane, wakalipa nusu.
Mhm.
Lakini mimi ikawa afadhali na jambo likawa limeishia pale.
Mhm. Okay.
Ikabidi tumrudishe sasa, maana tukawa tumeshampata mtu kwa muda mrefu, tumrudishe sasa wapi?
Mm. Kwao.
Kwao ili kuenda kukabidhi.
Mm. Mm.
Yeah.
Na zoezi la kurudisha lilifanyika kawaida.
Tulienda na polisi.
Nakuja.
Polisi walikuwepo, tukaenda nao mpaka kwenye serikali ya kijiji.
Tunarekodi.
Tuanze tena. Kwa hiyo zoezi la kurudi naye nyumbani lilikuwa nishasahau.
Kwa hiyo zoezi la kurudi naye nyumbani.
Okay. Kwa hiyo zoezi la kurudi naye nyumbani lilikuwa ni zoezi gani? Mlirudi nyinyi wawili tu au mlisindikizwa na watu? Ilikuwaje?
Tulisindikizwa na watu, tulikuwepo mimi mwenyewe, ndugu zangu na ndugu zake tayari walishikuwa wamekuja na wao kwa sababu taarifa walikuwa wanazo, na polisi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tulisindikizwa mpaka kwao, lakini tulifikia kwenye serikali ya kijiji, tulikubaliana kwamba bwana basi, kwa sababu walishanianza kusikiza sana mimi kwamba bwana, wewe mimi ndo nasemaje, nikamwambia huyu abaki kwanza ili na mimi nitulize akili yangu.
Mm. Mm. Okay. Baada ya hapo mambo yakawa yamekwisha.
Baada ya hapo kwa kweli yalikwisha, lakini mimi usiku ulikuwa mrefu sana.
Mm-hmm.
Usiku ulikuwa mrefu.
Na ile siku sasa ya ndoa yenyewe ambayo kanisani tarehe ipo, kila kitu kimepangwa, ikawaje? Mchungaji aliambiwaje na alivunjaje tarehe ya ndoa?
Basi kama unavyouliza hilo swali ni zuri, kwa maana zile wiki la ambavyo yeye tayari pilika pilika za kwenda kituo cha polisi na kwenda Iringa, taarifa ziliwafikia watu wengi sana.
Mm. Mm.
Wale wote ambao tulikuwa tumeshawalika ni kwamba wasitishe hilo zoezi, kwa sababu tulishaona tayari kutakuwa kuna ugumu.
Mm. Kuna shida.
Kwa hiyo mchungaji naye tulimwambia kwa njia ya simu, wengi tulimwambia kwa njia ya simu kwamba kwa kweli zoezi limekuwa gumu, japo watu walikuwa hawaamini, wanaulizia sana kwamba kweli una hakika?
Kuna 1 2 3. Mm.
Mbia ndio hivyo.
Lakini mlikuwa au watu wengine hamuwaambii kiundani zaidi, ila mkawa mnawaambia tu kuna mambo yameingia.
Yametokea
Okay. Mm. Sasa tayari ndoa imeshashindikana, mambo hayapo tena, mmesharudishana nyumbani. Nataka nijue maisha yako yalianzaje sasa ukiwa kama single, ukiwa kama baba na mtoto wako na yeye sasa kama mke aliachwa amerudishwa nyumbani. Maisha yako wewe yalikuwaje na maisha yake yalikuwaje na hadi hivi leo tunavyoongea?
Basi maisha yangu mi pale, kwa sababu ndio nilikuwa nafanya kazi pale,
Mm.
watoto walikuja kunipa zawadi.
Mm-hmm.
Akasema bwana mwalimu, pamoja na kuwa kazi imevurugika, si tuishaandaa zawadi, nakapokea.
Mm-hmm.
Na wale walikwambia bwana, tuisha kuandalia zawadi nzuri, tukuandalia bati, magodoro, yani vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa naona kumbe ningepata bwana, imeshashindikana basi.
Mm. Ah, yeah. Eh.
Lakini mimi nikaendelea mazingira yale yale, nikawa naishi huku nikiwaza kuhama maeneo yale kulingana na aibu labda na shida ambayo nilikuwa naiona mazingira yale.
Mm-hmm. Mm.
Wakati huo huo pole zikawa zipo nyingi sana kwa watu mbalimbali wakiwemo wa binti tena.
Mm-hmm.
Pole zikawa nyingi ambazo mimi niliona kama zinanipa faraja.
Okay.
Lakini katika hizo pole hizo mojawapo niliamua tena nioe.
Aha. Kwa hiyo ukaamua kujiingiza tena kwenye ndoa nyingine. Na
Sasa bana Kivuli, usiku ulikuwa mrefu, yani moyo unawaka moto.
Mm. Na ni kwa muda gani, nataka nijue ni kwa muda gani jambo hili liliendelea ukawa kama
Muda kwa nikizungumza hapa ulikuwa ni muda mfupi, lakini kiuhalisia mimi binafsi niliona kama muda mrefu sana, kwa sababu mchana naona kama siku 6 zimepita, usiku naona kama wiki.
okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo maana yake mimi ilikuwa tarehe 11 ya mwezi wa 7 nikuja kuoa tarehe 14 mwezi wa 8.
Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu bibia ambaye umemwoa kwa awamu ya pili ni mtu ambaye pia mmekutana katika mazingira gani? Ulikuwa unamjua au na wewe tayari ulikuwa una mahusiano naye, ilikuwaje?
Nilikuwa namjua kwa maana ni wa mazingira yale, lakini hatukuwa na mahusiano.
Mm-hmm. Lakini hamkuwa na mahusiano.
Japo watu kulingana na muda mfupi walihisi tayari mimi nilikuwa na mahusiano.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa na mahusiano naye, na kwa sababu tayari anaelewa hali halisi ilivyokuwa na nimuelekeza kwamba tayari unaelewa kilichotokea, hakuleta shida, basi tukakubaliana kuoa.
Hali. Mm. Mm. Na umri wake naye ulikuwa ni umri upi sasa?
Yeye ninavyomuoa 17, nimeoa na miaka 17.
Je, ulimuoa na umri wa miaka 16 kama wa kwanza? Kwa hiyo bado ukawa unacheza na mabinti, bado ukawa unacheza na mabinti pia. Na huyu sasa tujue familia, mnaishije wewe na yeye? Bado mko naye au naye kuna mambo yametokea, nini tena kipo?
Huyu bwana yupo vizuri.
Mm-hmm. Na mtoto wako analea yeye au mtoto?
Kasa analea vizuri.
Mm-hmm.
Yaani nao watatu sasa. Manake yeye anao wawili na yule wa kwanza wapo watatu.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Analea vizuri na yupo vizuri kwa maana tayari yeye ni fundi kushona.
Mm.
Umeona? Na ni mbunifu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ananisaidia
Amejiajiri, kwa hiyo mambo yanaenda sawa.
Na ndio
Nataka nijue sasa hapa Nataka nijue hapa sasa, kutokana na tukio hili ambalo limetokea, kisa chako cha maisha ya kimapenzi hadi hapa tulipofikia, umeingia kwenye ndoa nyingine, umejifunza vitu vingi ulikotokea, labda ulioa binti mwenye akili ndogo kutokana na umri wake na mambo mengi najua umejifunza. Nataka niambie yote haya yaliyotokea, tuambie sasa funzo ulilojifunza, na kama funzo ulilojifunza naweza likawasaidia watu wengine kwa namna gani, wachukue tahadhari ipi juu ya makosa ambayo wewe uliyafanya.
Labda mimi cha kuwashauri watu mabinti, labda kwa jinsi nilivyojifunza mimi, binti akiwa umri mdogo napo inaweza kuwa shida, kwa sababu tayari anavyozidi kukua kuna vitu ambavyo anavipata kwa lile pale inaleta shida. Kwa labda awe makini sana.
Okay.
Mabinti wadogo wanavyokuwa, yani wanakuwa na vitu ambavyo kwao wao wanaona ni vipya, lakini kumbe ni vitu vya kupita. Kwa utulivu unakuwa hamna.
No. Asante wewe ambaye unaendelea kutusikiliza kisa kizima ambacho kilikuwa kikizungumzia maisha ya mwalimu mmoja ambaye amekutana na masaibu mengi sana kwenye ndoa yake, na mpaka hapa yalipofikia mambo yamekuwa safi na ametoa funzo hapa. Inawezekana kuna kosa na yeye alikuwa anakosea kipindi cha ndoa yake na mpaka mambo yakavurugika, lakini pia yote ni yote kutokujua tu, wanasema mapenzi ni upofu. Lakini pia haya inaweza ikawa imekufunza kwa namna moja ama nyingine wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia mwanzo hadi mwisho, na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba hatuna la ziada tena, tumefika mwisho. Lakini pia endelea kutufuatilia, tutakuwa na simulizi zingine nzuri kama hizi zenye uhalisia, za kufunza na za kuweka watu sawa kiakili, kifikra, ili mambo yasije kuwaharibikia huku ambako wanaendelea kwenye maisha yao. Tukushukuru sana. Mimi jina langu ni Bryson Kivuli, nilikuwa na ndugu yangu hapa aliyetusimulia kisa kizima.
Eliud Sanga.
Okay, asante sana. Usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.